I hope kuna mada, si ndio?
Niko na mada mingi sana. Jambo la kwanza, wacha nishukuru
Yani nasema ngoja. Nimesema ya kwamba Ruto atasapotiwa na watu wa ODM 2027 ama anadanganywa maendeleo ndio watu wa ODM wanataka, kwa sababu siwezi sema ati watu wa ODM wote, wafuasi wa ODM wote wanasupport Ruto. Hiyo mi siwezi sema. Mi nasema tu ODM as a party, kwa sababu tunaona ODM as a party ndio wako na Ruto. Yani wafuasi sijasema wako na Ruto, nimesema ODM as a party. ODM as a party au viongozi wa ODM na party leader watasupport Ruto 2027 ama wanamdanganya maendeleo ndio wanataka? Hiyo ndio swali nimeuliza.
Ruto anadanganywa, Ruto anadanganywa. Hiyo hata ni kitu unaona kwa macho, kwa sababu unajua Wajaruo ni watu werevu sana. You know, I like Luo for one thing. These people are so intellectual. And one of my mentor ametoka kwa Wajaruo, the one and only senior counsel PLO Lumumba. You know, Wajaruo wanakuanga sharp mind, lakini nowadays kuna watu wanaangusha.
PLO Lumumba anatoka wapi?
Okay, it's not even PLO, Babu Owino.
Afanye research yake, lakini mimi niko sure hatoki Nyanza.
Okay, leave away PLO. Babu Owino, there is Babu Owino, there is Millie Odhiambo, there is the former, this lady who was a wakili, there is Faith Odhiambo. Ni wengi, Luo people are intellectual. Nyinyi, so sometimes nyinyi mko hapa low, low, people like Maverick Aoko, wenye mko hapa chini, nyinyi ndio academic dwarf. You are not seeing how the regime inawabeba ujinga. Sasa kuna hata picha inaenea huku mitandaoni X, watu wakiwa wamelala kwa stadium, alafu mnasema Ruto 10 bila break tutese wa Kikuyu. Nyinyi mnatutesa na sisi tulilala kwa sherehe, biashara zetu zinaendelea vizuri River Road na Nyamakima. Nyinyi huku Ruto anawadanganya. Sisi hatuteseki wa Kikuyu for the first reason, the impeachment haikutuguza. It has nothing to do with our economic value. Biashara zetu sisi wa Kikuyu zinaendelea. We have money. I'm a Gen Z from Kikuyu. I have my own money. Niko na kabiashara kangu. So Wajaruo mkisema ati mna Mikuyu Ruto 10 bila break kutesa wa Kikuyu, mnajitesa wenyewe. Mnajitesa wenyewe.
Karanja, Karanja,
Homa Bay Gladys Wanga ndiye amefanya kazi. Hiyo kazi yote ni Gladys Wanga amefanya.
Karanja, Karanja,
Nini
It's not the national government.
Karanja, Karanja,
hosti,
It's Gladys.
Karanja.
hosti, hosti.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo Richard. Ngoja kidogo. Oh, Karanja.
Eh?
Karanja, wacha kusema Wajaluo. Mi ni Mjaluo lakini siwezi support broad based government. Sema watu wa ODM. Mimi ni Mjaluo lakini mi siko kwa broad based. Sasa wewe
Thank you. You are an intellectual. Wewe sasa ni you are a very intellectual.
sasa sema watu wa ODM sio Wajaluo wote wana support broad based.
Yes. Watu wa ODM. Gladys Wanga, she is a performer. Yeye ndiye amefanya kazi huko Homa Bay. Ndio maana Ruto anakuja kujiekelea hapo ili aonekane ati yeye ndiye anafanya kazi. No, it's Gladys Wanga. It's county government. It's not national government. I have a due respect to Right Honorable Raila Odinga. Na kuanga ni lakini this time anawapoteza.
Hey, mwenyekiti. Nani hosti, hosti. With due respect, can I comment on something?
You can interact.
Can I comment on something? Can I comment on something?
Let me finish, then you will come, you will have your own time. Or what, sir?
Endelea Karanja.
Karanja, endelea, but mind your language. If that is what might take us somewhere.
Hebu endelea Richard.
Which language?
Richard, hebu acha Richard atuambie.
Which language?
Richard, hebu.
So mambo na kusema eti Wajaruo wa Kikuyu wa nini katika platform kubwa kama hii eti ni wajinga nini, hawampeleki mahali. Let us debate on facts.
You know, I'm talking that because of Gaucho. Gaucho said, Gaucho mwenyewe alisema ni Ruto 10 bila break.
Tese hao Wakikuyu. You know that is an incitement. That is an incitement.
Achana na wale, achana na hao. Sasa sisi tuko hapa.
Achana na wale.
Tuko hapa kivyetu.
Sasa wacha sisi tu debate tukiwa hapa. So
No, let me tell you, Richard, I want now the real rule.
ma
I want to see the real rule who are very intellectual. You decolonize your mind, you rules. I love the way you are. Huko kwenyu, you either go to Nyanza, you meet a professor, you meet a doctor, you meet these people intellectual. Mbona mnataka kupelekwa hii? I have a respect on Luo. Nyinyi ndio watu mmesoma huku Kenya. You have bring many motions in parliament. Mbona mnataka kuingizwa kwa hii mtego? No, it cannot happen. Hatuwezi kaa chini tuangalie tuone the tribe yenye have the education mirrors in our country ikienda chini juu ya mtu mmoja anaitwa William Ruto. Anataka kuwaibisha.